Dozen Selection.
Okay, Dozen Selection tupo na GNAKO kutoka Weusi, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana, na kuna jamaa comment moja alicomment akasema GNAKO ni kama mgodi wa Tanzanite, yani utachimbwa tu mpaka mwisho wa siku, matobo tutabakia, lakini madini yanazidi kuendelea ndani, sio? Bana GNAKO kaja leo kwenye Dozen Selection kwa support kubwa sana ambayo ameitoa kwa Dragon mwaka wa 2019. Tumeshuhudia Wind Up, moja kati ya ngoma kubwa sana, benga moja ya maana sana. Brother, shukrani kwa kuja.
Shukran, shukran kwa kuwepo hapa ya.
Kwema.
Mzuka sana, mzude.
Machali wengi sana wanapenda the way una cooperate now, unafanya nao kazi, unawapush na supporting hizo, au sio? Ile moyo unautoa wapi tofauti na artist wengine?
Unajua kinachotokea ni kwamba wasanii chipukizi siku zote wamekuwa na watu ambao wakulalamika kwamba wasanii wakubwa wanapofika sehemu fulani wanakosa ile moyo wa kuwasaidia, unaelewa? Lakini pia wasanii chipukizi waelewe kwamba sio muda wote mtu akikushika mkono ndo unafanikiwa. Wakati mwingine kuna vitu vingine unaweza ukajitutumua mwenyewe na vikafanya vizuri. So mi wakati mwingine huwaga nikiamka asubuhi, nikiingia kwenye text zangu za kawaida, kwenye text za social media, unakuta text nyingi za wasanii wa chipukizi wakiwa wanaomba kufanya collab na au kufanya kazi ama mawazo. Kwa hivyo anapotokea msanii chipukizi anapata labda connection ya karibu na mimi, basi huwaga nakuwa willing kusaidia kwa sababu najua lazima tunyanyuane. Yeah.
Una feel proud kuona wewe ni mchizi ambaye wanakuhunt sana kwa sababu ya collaboration?
Of course wanakubali kitu ambacho nakifanya na kitu nachokifanya mimi. Of course nikiingia kwenye studio most of the time nakutaga labda wimbo una verse mbili na chorus, lakini labda chorus haikamilishi ule wimbo kuwa mkali. Unaweza kukuta labda verse ni kali, lakini yani kuna vitu vinakuwa vinapungua. So unakuta inanipelekea kufanya collab nyingi sana. Of course I feel proud of myself kwa sababu nafanya vizuri na hata mwenyewe unakuwa shahidi kwamba kazi ambazo nazifanya nikiingia kwenye collab zinakuwa kali. Yeah.
Mario tulifanya naye exclusive kwenye Dozen Selection, akasema moja kati ya watu ambao wanaamini ni magenius kwenye muziki wa Tanzania ni GNAKO. Hizi bless unazireceive vipi?
It's a blessing. It's a blessing na nashukuru Mungu watu wanaona hiyo, na I think mimi ndo naanza sasa hivi. Yaani kama ambacho wamekiona basi wajue kabisa kwamba mimi sasa hivi ndo naanza safari. Yeah.
Comment inakuwaje kwa upcoming? Wanafeli wapi?
I think lazima waamini kwanza kwamba kwao wenyewe. Ukiwa upcoming kunakuwa kuna vikwazo vingi kwa sababu unakuwa wakati mwingine haujui njia. So lazima kwanza wenyewe kwanza ujitambue, ujue unataka nini, stay focus. Usiamini sana kwenye kubebwa. Amini kwenye kutafuta njia nyingine ambazo zitakufikisha sehemu. Unaelewa? Wakati mwingine mtu anakuwa anaamini labda nikifanya ngoma na fulani ama nikikutana na fulani ama nikikutana na fulani ndio naweza nikafanikiwa. Jaribu kutafuta njia zako za tofauti. Jaribu kuangalia kwenye mziki kuna nini. Yaani angalia sasa watu wanafanya nini, mimi nilete kitu gani cha tofauti ili niweze kuonekana wa tofauti na watu waweze kunitazama katika jicho lingine.
Collaboration ya design gani GNAKO hawezi kushiriki?
Au wimbo mbaya. Wimbo ukishakuwa mbaya mimi siwezi kushiriki. Wimbo ukiwa hauna malengo siwezi kufanya, yani kitu ambacho hakieleweki. Lakini moja kwa moja wimbo ukiwa mbaya mimi siwezi kufanya. Yeah.
Tunaamini sasa hivi GNAKO yuko to the top. Anafanya michongo mikubwa mikubwa sana. Still bado una feel kuna kikwazo au yani kinakufanya usifike sehemu?
Sasa hivi tunajaribu kupambana of course. Ukizungumzia wakati mwingine sana vikwazo inaonekana ni mtu ambaye unakaribia kushindwa. So tunapambana kuhakikisha kwamba tunaelekea Afrika Mashariki, tunapambana kuhakikisha kwamba tunaichukua Afrika nzima. Yeah.
Kati ya collaboration zote ulizofanya ni nzuri, lakini ipi inakuvutia zaidi all the time ukisikiliza kama binadamu unasema bana da, nilifanya, I'm proud of myself?
Shida ni kwamba nimefanya collab nyingi sana. Nimefanya nyingi sana. Kwa hivyo wakati mwingine nawapaga watu wao ndo waseme collab gani wanaikubali. So most of the time collab ambazo labda zinakuwa zinachukua uzito mkubwa ama kura nyingi na kuwaga ni Wete ya Vanessa Mdee na Mfalme ya Mwana FA. Yeah.
Albamu ya Vanessa Mdee imekimbiza sana Afrika Mashariki right now, na moja kati ya ngoma ambayo ndo hiyo hiyo umeisema mwenyewe imekuwa inasikilizwa na watu wengi na wameicomment sana. Huwa unapita kuangalia comments za kazi ambazo umefanya?
Au ikitokea nimekutana nazo huwa naangalia.
Yeah, comment ni kubwa. Na by the way, wakati tunatengeneza ule wimbo tukiwa studio, mimi binafsi nilikuwa najua ni wimbo utaenda kwenye album, lakini hatukujua kwamba ule wimbo unaweza kuleta reaction ambayo imetokea, hata kutokea jinsi ambavyo tulikuwa tunatengeneza. Sababu mimi na Vanessa tumeshafanya kazi nyingi. Kwa hivyo kutokea jinsi ambavyo tulikuwa tunatengeneza, reaction yake ikaja ikatokea kwamba ule ndo wimbo namba 1 ambao ulikuwa unasikilizwa zaidi kwenye ile album. Yeah, na pia nafikiri ni moja kati ya wimbo ambao umefanya vizuri zaidi kwenye ile album. So comment waga nazipitia, nikikutana nazo, nisipokutana nazo nakutana nazo mtaani. Yeah.
GNAKO sio shabiki wa mchongo gani kwenye social media?
I think ushabiki, matusi, wale watu ambao wanajitangaza wanauza ngono kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kuposti picha picha za ajabu ajabu kwenye mitandao. Yes. Kwa sababu unajua sasa hivi watu wasichofahamu kwamba kwenye mitandao kuna wazazi, at the same time kwenye mitandao kuna watoto wetu, at the same time kwenye mtandao labda kuna mdogo wako au kuna kaka yako, unaelewa? Kuna vitu ambavyo yani vinatuweka pamoja kwenye mitandao. Kwa hivyo ni nafikiri ni vitu vya kuangalia sana hivyo. Yeah.
GNAKO sio mtu wa kuexpose mambo yake private kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwaka huu kipindi cha Valentine's Day tulikuwa tuna discuss sehemu, watu wakasema bana, unajua mtu ambaye ukiotea interview yake akizungumza kuhusiana na mambo ya Valentine's Day ni bwana GNAKO. Nikaonyeshwa pale na profile picture kwenye WhatsApp, kuna mtoto amekaa pale. Ile ni official
Mtoto unazungumzia, maanake mimi na mtoto wa kumzaa, alafu unazungumzia mtoto wa aina gani?
baby mama.
Ah, baby mama, yes. Yeah, official, yeah.
That's great bana. Kuna wakati inafika malalamiko yanakuwa mengi sana kwa kundi lenu la weusi. Yaani kutokuta, yani watu weusi wana principle ambazo mmejiwekea nyie, sio rahisi kuwapata, sio rahisi kuwa run, au sio? Na hiyo imepelekea mpaka sasa hivi kusema bana tuwachukue weusi, watu wanapiki mtu mmoja mmoja. Unadhani kwa nini?
Sidhani kama kuna ugumu wote kwenye kucommunicate kwenye Weusi. Kwa sababu kuna brandi 4 tofauti. Kwa hivyo wakati mwingine mtu inapofikia swala la kutaka kuchukua brandi kubwa kama Weusi, kila mtu anakuwa anakuaga na mtazamo wake. Unaelewa? Lakini hamna ugumu wote kwenye communication ya kwamba unataka kufanya biashara na Weusi ama unataka kufanya kazi na Weusi ama lolote la ambalo unataka kufanya na Weusi. Sina watu ambao ni wepesi sana kurespond. Yeah.
Kuna swali lingine kutoka kwa mashabiki weusi wanadai kwamba Bonta mumconcede sana kwenye michongo. Tumeona projects nyingi za weusi zinatoka, lakini Bonta kama anakuwa hivi ni kwa sababu yuko busy ama muda hujafika bado?
Of course, Bonta amekuwa ni mtu ambaye yuko kazini muda mwingi na anajua yuko Kahama. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunaongea kawaida, tunaongea kwenye mambo yetu, tunawasiliana kama kawaida. Lakini inapofika swala la studio, unajua sisi ndo tuko mjini na mara nyingi tunakutana kwa pamoja. Na kazi mara nyingi zinatokea tukiwa pamoja. Unajua sisi watu wale wa kusikilizia sikilizia sana. Tunapoingia studio tunakuta beat, tunatakaga mambo yaishe haraka haraka, kama ni kazi ya kutoka muda huo tunataka itoke muda huo huo. Kwa sababu unajua muda haumsubiri mtu yoyote na Bonta yuko busy kwenye kazi. Elewa, anapopataga time akija mjini tunafanya kazi. Labda kazi nyingine ambazo hazijasikika ni kwa sababu hazijasikika, lakini kazi tukipata time tunafanya. Yeah.
Kuna mshikaji anaitwa Amani Baruti kama sikosei kutoka Mwanza, anasema wanakosea sana watu kumwacha GNAKO kwenda Coke Studio kwa sababu yeye kwa feelings zake anaamini kwamba ukienda Coke Studio ndo una kill. Hiyo comment una receive vipi bro?
Wanakosea sana. Wanakosea sana. I have to be there. Lazima niwepo pale. Yeah, ndio watakaponipa hiyo nafasi ya kufika siku moja kwa studio wataelewa kwa sababu gani GNAKO ni GNAKO na anatakiwa kuwepo humo. Yeah man.
Okay, fine. GNAKO huwa unafanya performance zako na live band.
Sana. Yeah.
Okay, credit sana kwako kwa sababu tumeona kati ya watu ambao tulipost kitu ikasema nani ambaye unafikiri ni mkali wa live band, ulishika namba 2 kutoka Barnaba ikaja GNAKO.
Oh, sijaiona hiyo. Hiyo lini hiyo?
Sisi tukiwa tunatengeneza maswali ya watu fulani huwa kuna vitu tunavichallenge tuone.
Nice. Nice. Nafurahi kusikia hivyo na najisikia furaha kwa sababu wakati mwingine kuna vitu tunakuwa tunavifanyia kazi lakini unaweza kuona kama watu hawaoni, lakini unapopata taarifa kama hizi inatia faraja.
Yeah.
Swala gani ambalo utalifanya mwaka huu 2019 una promise mashabiki kwamba wanaweza kushangaa?
Sasa kama nataka niwashangaze na maana inabidi nisiwaambie, lakini cha kuwaambia ambacho wakisubirie ni EP ambayo nilikuwa niitoe toka mwaka jana, lakini sijaitoa kutokana na unajua sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini I think kabla ya kufika mwezi wa 5 Mungu akijalia itakuwa imeshatoka.
Shukran for your time, bro. Okay, thanks.